Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na kushamiri kwa kampuni za ulinzi binafsi nchini, baadhi ya walinzi wameyaomba makampuni hayo kuthamini utendaji wao wa kazi pamoja na kuwalipa mishahara ya kiwango cha kazi yao kwa wakati. Baadhi ya walinzi hao wakizungumza na Kurasa wamesema waajiri wao wamekuwa hawathamini mchango wao wa lindo licha ya kufanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini ufikapo muda wa mishahara wamekuwa hawalipwi kwa wakati.
Ingawa tunalipwa bila matatizo yoyote, tulikuwa tunaomba serikali tuangalie, waongeze hela mshahara, kipato chetu, kwa sababu kazi ya ulinzi ni nzito, kukesha, then angalau watuangalie hata kama 250,000.
Hiyo kampuni ya Tamoba iliyopita mpaka sasa hivi tunaidai haijatulipa, na kila siku tukipiga simu wanatupa propaganda, mara kesho kutwa, kesho kutwa, mpaka sasa. Ninaomba mtusaidie.
Siku wanakuta labda wanawajiri watu wanashindwa kuwalipa, wanakimbia, wengine wanachia uniform zao hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwe kuna uhusiano mzuri kati ya makampuni na wafanyakazi wao, kwamba wafanyakazi watakiwa wajue haki na wajibu kwa makampuni, wanafanya nini, wapewe elimu. Makampuni yatakiwa wape elimu wafanyakazi wao kwamba kuna 1 2 3.
Nachojaribu kueleza viongozi wa makampuni ya ulinzi kwamba wanapashwa kuwa makini na shughuli zao katika kujali haki na maslahi ya walinzi kwa mujibu wa sheria kama jinsi sheria zinavyoeleza. Hususan kitu kimoja, walinzi wamekuwa na changamoto nyingi kutokana na kazi zao. Imefika kipindi walinzi wanafanya kazi masaa 12. Katika yale masaa 12 tunafahamu kwamba serikali imeweza kusema kuwa watu wanatakiwa wafanye kazi masaa 9. Ndani ya masaa 9 kuna masaa mengine matatu ya overtime. Wamekuwa hawalipo overtime kwa wakati, kama kulipo overtime kama jinsi sheria inavyoeleza.